Mabwana kuunga kizazi. Tumekatana. Leo ukimtembelea mtu nyumbani kwake, wallahi wamejaa mashemeji zake, ndugu wa mke, ndugu zake hamna. Kwenye studio yake kuna marafiki zake, ndugu zake wapo vijijini, wala hana mpango nao. Ilikuwa kaleka kamera kako, yule kijana unayemtuma mtafute mdogo wako, nenda kule kwa Sheikh Michael ukarekodi mdogo wangu, tupate pate, mfundishe kazi. Lakini unakuwa kama mchawi, utaka ujue peke yako, yaani yeye hajui chochote, hajui kuedit. Hii ni ajira kubwa. Mshike. Una mdogo wako, mpenyeze penyeze pale, panaitwa wapi? Kiblateni pale pale studio pale, naye apate sehemu. Kaa hapa mdogo wangu, tupige kazi kama hizi. Uwe na kazi kama hizi. Si unaona kama shehe wetu Sheikh Abdallah, vijana wake, ndugu zake wote. Umeshafahamu vizuri. Kwa hiyo jambo la ndugu kuunga kizazi ni jambo muhimu sana, lakini badala yake sisi ndo tunakata koo na tunawasema vibaya ndugu zetu. Si vibaya kukaa na mashemeji, lakini usisahau pia ndugu zako. Baya zaidi si ndugu, wale wazazi. Yaani wallahi utashangaa kuna mtu hapa ukimuuliza mufaja, lini umempigia babako simu? Ataanza lini? Sijui ilikuwa mwezi jana, shehe sikumbuki. Hata kajisenti. Na ukimwambia nakutumia chochote, nenda hapo Tigo Pesa, anaenda mzee watu, afu ukifika unamzimia simu. Mbona una dhambi kiasi hichi? Mpaka kuna wazee, vipi kashakutumia huyu mzee? Ah, huyu huwa hatumagi huyo. Huyu ataniambia tu nenda, na hatumi. Kwa hiyo wazazi, kuunga kizazi ni kitu cha umuhimu sana. Alal aqali usiwe unagombana na ndugu zako. Si kwamba wanakupenda kweli, ndo wanaokufuatilia fuatilia, lakini nikwambieni ukweli, zimwi likujualo halikutafuni likakumaliza. Jamani, ndugu ni ndugu, hata awe kama mtoto wa jicho. Ndugu hapewi talaka. Mke mnaweza mkapendana ipasavyo, ugomvi ukizidi mnaachana, lakini ndugu yako piganeni muane, bado nyie ni ndugu, hamwezi mkakatana kabisa.